Vita Ukraine bado inaendelea na jeti hatari ya Urusi MIKOYAN MiG 31 bado zinaendelea kuhangaisha wa Ukraine na haya makombora yake ya hypersonic. Lakini Ukraine sasa wanasema wamepata dawa ya hii jet. Mambo vipi internet, karibu maxtech TV show ambayo bado haiamini kama Patriot kuzuia kombora la KINZHAL eti ni kwa bahati tu, wamebahatisha. MIKOYAN MiG 31 au kama NATO wanavyoita Foxhound, hii ni supersonic interceptor aircraft ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya jeshi la anga la Kisovieti na ilitengenezwa na kampuni moja la Kisovieti Mikoyan. Na ukiona hii jet utaona inafanana sana na jet nyingine inaitwa MiG-25. Yeah, hii ni kweli sababu hii MiG-31 ilitengenezwa kwa ajili ya kuwa mlisi wa hii MiG-25 Foxbat. Okay, tunajua Soviet Union ilikuwa ni nchi yenye eneo kubwa sana, eneo la ardhi, yani kushinda hata Urusi ya sasa hivi, japokuwa Russia ndio nchi yenye ardhi kubwa sasa hivi duniani. Sasa just imagine hii Soviet Union ilivyokuwa kubwa sana. Sasa kwa hii sababu ndio maana Soviet Union Air Defense Force VPNO, hili ni jeshi la ulinzi wa anga la Kisovieti, walikuwa wanahitaji jeti kubwa ambazo zitakuwa zina uwezo wa kufanya doria kwenye mipaka hii mikubwa ya Kisovieti. Na hiki kilikuwa ni kwenye kipindi cha vita baridi. Sasa jeti nyingi ambazo walikuwa nazo zilikuwa ni ndogo na zilikuwa hazina spidi kubwa wala range ya kufikia ndege za Marekani za kudondosha mabomu, bombers, ambazo zilikuwa zina spidi ya supersonic na zilikuwa zinapaa kutokea kwenye bahari ya Arctic ili zidondoshe mabomu kwenye ardhi ya Kisovieti. Sasa jeti ambao walikuwa wanaitegemea kuzuia hizi bombers za Marekani ilikuwa ni MiG-25 ambayo ilikuwa ni ngumu sana marubani kuipaisha, lakini ilikuwa haina uwezo wa kufanya manuva kwenye anga la chini mpaka iende juu sana ndio iweze kufanya manuva, na spidi yake ilikuwa ni ndogo. Ilikuwa inaweza kufika hadi spidi ya Mach 2.83, lakini pia ilikuwa inaweza kufika hadi Mach 3.2, lakini hii spidi ilikuwa inaweza karibu engine kabisa ya hii jet. Lakini pia range yake ilikuwa ni ndogo sana. Sasa baada ya Soviet kuliona hili tatizo, walianza kutengeneza jeti nyingine na prototype ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa YE 155 MP prototype ilipaa mara ya kwanza mwaka 1975. Hii ilikuwa ni tarehe 16 Septemba. Na ilikuwa inafanana sana na hii MiG-25, lakini ilionekana kuwa na umbo kubwa sana kuliko hii MiG-25, na pia iliwekewa rada ya kisasa kuliko hii MiG-25. Hii rada bana ilikuwa inaweza kuangalia juu pamoja na chini, kitu ambacho hii MiG-25 ilikuwa haiwezi. Na hii rada pia ilikuwa inaweza kutrack target nyingi kwa wakati mmoja. Pia ilikuwa na sensa mpya za kisasa ambayo ilisaidia kuona ndege zingine kirahisi sana. Sasa hii jet ilikuwa na range kubwa sana kuliko ile ya MiG-25, yani mara mbili zaidi ya hii MiG-25. Sasa hii inamaanisha hii MiG-31 haikuwa tu mbadala wa MiG-25, bali ilikuwa mbadala wa interceptor nyingine ya Kisovieti. Hii ni Tu-128. Na hii ilifanya MiG-31 kuwa ni kinara wa kufanya doria kwenye mipaka mikubwa ya Kisovieti, na ilikuwa inahakikisha kuwa bombers za Marekani pamoja na makombora aina ya cruise missile hayafanikiwi kufika chini kwenye ardhi ya Kisovieti. Hii ni kwa sababu hii jet ilikuwa na spidi kubwa sana, ilikuwa inaweza kufika spidi hadi ya Mach 3. Hii sasa inaifanya kuwa ni moja ya jet ambayo zina spidi kubwa sana duniani mpaka sasa hivi. Sasa kwa hii spidi hii inamaanisha kuwa hii MiG-31 Foxhound moja tu ilikuwa inaweza kulinda eneo lenye ukubwa wa kilomita 800 hadi 900 na inaweza kuona target zake hadi umbali wa kilomita 225. Sasa kwa kuwa hii ni interceptor, ilikuwa inatakiwa kufanya kazi kuu nne. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuzuia au kuintercept makombora yanayosafiri angani, cruise missile. Kazi yake ya pili ilikuwa ni kulinda ndege kubwa za kudondosha mabomu ya nyuklia, yani strategic bombers. Kazi yake ya tatu ilikuwa ni kushambulia drones na helikopta, na kazi yake ya mwisho ilikuwa ni kuweka ulinzi kwenye anga au eneo ambao bado hayalindwi na mifumo ya ulinzi wa anga. Sasa hebu tuangalie aina ya silaha au makombora ambayo hii jet inaweza ikabeba ili kukamilisha hizi mission zake kuu nne. Inakuja na makombora ya masafa marefu manne kwa ajili ya kushambulia targets za angani. Haya ni R33 air to air missile. Codename yake yanaitwa AA9, lakini NATO anavyoyaita ni Amos. Pia ina makombora manne ya masafa mafupi. Haya ni R60 MK short range missile na makombora mawili Biznava R40 TD1. Haya ni makombora ya masafa ya kati. MiG-31 pia ina bunduki ya bomba 6 inayokaa ndani ya hii jet, na hii bana inaweza ikashuti marisasi ya milimita 30. Hii ni GSH 6 23M na inaweza ikafyatua marisasi hadi 10,000 kwa dakika moja. Hii ni hatari. Na hii jet bana pia inaweza ikabeba makombora ya kushambulia ardhini kama hili AS-17 Krypton. Hili ni anti-radiation missile, yani kombora lenye uwezo wa kulipua rada. Sasa kwa haya makombora ambayo hii Foxhound inaweza ikabeba, ilikuwa na uwezo wa kuangusha hizi ndege kubwa za Marekani kama hii SR-71 Blackbird. Hii ni ndege ya ujasusi ya Marekani, B-1 Lancer Bombers na B-52 Stratofortress. Sasa mpaka sasa hivi MiG-31 ndio interceptor jet kuu kwenye jeshi la Urusi na itakuwa hivyo mpaka mwaka 2030. Sasa MiG-31 bana ndiyo jet iliyochaguliwa na jeshi la Urusi kwa ajili ya kuwa platform ya kufyatulia makombora hatari ya hypersonic KINZHAL, kombora lenye uwezo wa kusafiri mara 10 zaidi ya spidi ya sauti Mach 10. Na kwenye hii vita ya Ukraine tumeiona hii MiG-31 ikifyatua sana ya makombora ya hypersonic kuelekea Ukraine, na hakuna mfumo wa ulinzi wa anga unaoweza kuzuia hili kombora la KINZHAL. Au upo? Ya, zipo ripoti kwa Ukraine eti wamefanikiwa kutumia mfumo wa Patriot kuzuia hili kombora la KINZHAL. Sasa kama unafuatilia video zangu utakuwa unajua Patriot ni mfumo wa ulinzi wa anga unaotengenezwa na Marekani na Ukraine walipewa na Marekani, na Patriot bana haijadesigniwa kudili na haya makombora ya hypersonic. Na hata ukijaribu kulenga kombora la hypersonic kwa kutumia Patriot missile, inamaanisha ili kombora la Patriot litaachwa nyuma. Na hii ni kwa sababu kombora la Patriot lina spidi ya Mach 5, yani mara 5 zaidi ya spidi ya sauti, lakini KINZHAL linasemekana kuwa na spidi ya Mach 10, yani mara 2 zaidi ya spidi ya kombora la Patriot. Swali ni je, Ukraine wamewezaje kuzuia kombora la KINZHAL kwa kutumia mfumo wa Patriot? Ya, wengi wanaonekana kuamini eti hii ni bahati tu, Ukraine wamebahatisha kuzuia ile kombora. Lakini mimi siamini hivyo, sababu hivi karibuni ripoti nyingine tena imetoka ikisema kuwa Ukraine wamezuia makombora 6 tena ya KINZHAL kwa kutumia hii kombora la Patriot. Sasa kama hizi ripoti ni kweli, hii inamaanisha kuwa hii sio bahati tu. Mimi nadhani ni kutokana na design ya makombora ya hypersonic yenyewe yalivyo. Sawa, yanaweza kusafiri kwa spidi kubwa sana, lakini kwenye dakika za mwisho, yani yakiwa yanakaribia target yake, huwa yanapunguza spidi kwa kuzima injini zake. Na hapa sasa ili kombora la safiri kwa spidi ya Mach 2.2 hadi Mach 3. Na hii ni kwa sababu haya makombora huwa yanasafiri juu sana angani, yani kilomita 40 kutoka kwenye usawa wa bahari, na yanasafiri kwenye ile anga la juu sana, sababu hapa msuguano wa hewa na hili kombora unakuwa ni mdogo sana. Lakini yakiwa yanashuka chini sasa, hapa msuguano wa hewa na hili kombora unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo inamaanisha akimaintain speed yake ya hypersonic, haya makombora yanaweza kuyeyuka. Sasa ili kuzuia hili lisitokee, ndiyo maana anapunguza spidi pale anapokuwa yanakaribia target yake, yani anapokuwa ameshuka kwenye anga la chini. Sasa hii nadhani ndiyo nafasi ambayo mfumo wa Patriot ulitumia kushambulia ile kombora la KINZHAL na kuweza kulizuia. Na mimi nadhani hiyo ndio sababu kwa nini Patriot imeweza kuzuia ile kombora la KINZHAL. Au kama una sababu nyingine unaweza kuniambia kwenye comment hapo. Ya, lakini Ukraine wenyewe bado hawasemi wamewezaje kuzuia ile kombora la KINZHAL, na hata Marekani wenyewe bado hawasemi. Ya, na hivi karibuni tena kuna ripoti kuwa eti Russia wamefanikiwa kuharibu huu mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot. Ya, nadhani hiyo nitaiongelea kwenye video nyingine. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili kuipata hii video. Jina langu ni Jmax, unaangalia Maxtech TV.